Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo niko hapa na baba yangu na nataka nimuulize kidogo, nimhoji kuhusu conference na huduma na mambo kama hiyo. So welcome to the channel. I'm here with my dad today and I want to interview him, ask him questions about the conference and just different ministry stuff. So yeah, let's get into it. So first, and some of this we may have covered on the channel, but I don't know, maybe just a brief background of how you got into ministry and going to Kenya, I guess, maybe in short.
In short, that's difficult in short.
Yeah, just to give a little background.
How I ended up in Kenya or ministry?
Yeah, sure.
Oh dear. Well, that goes way back. I mean,
So hiyo ni nilimuuliza kuhusu alifikaje Kenya na kuanza huduma, na sasa hiyo inatoka kitambo sana.
yeah, I would have to trace it back to when my wife and I came to the Lord after we were married,
So mimi na mke wangu nafikiri ilianzia wakati tulikuwa tumeoana, baada ya kuoana na tukaokoka
with a real sincere commitment.
na tulimaanisha sana,
But it was when my second son was born
lakini ilikuwa wakati kijana wangu wa pili alizaliwa na akapona,
and he was healed that it really gave us a drive to want to do nothing but serve the Lord.
ikanipa tuseme msukumo sana ya kufanya kazi ya Mungu. Hatukutaka kufanya mambo mengine kando na kumfanya huduma ama kazi ya Mungu.
And it's kind of a long journey
Na ni safari ndefu
that ultimately took us to the mission field.
na mwishowe ikatupeleka kwa huduma huko Kenya.
One of those steps in the journey
Hatua moja katika hiyo safari
was pursuing home fellowship
ilikuwa kutafuta ama kufanya kanisa nyumba kwa nyumba
by a series of steps that the Lord took us through.
kwa hatua kadhaa ambayo Mungu alitupeleka ama alituongoza.
We learned about the effectiveness of home fellowship for discipleship
Tukajifunza kuhusu venye kanisa kukua kwa nyumba ina umuhimu na inafanya kazi vizuri sana, na pia kwa ajili ya familia kuwa imara,
and for strong families, and just other and just that it's biblical and it's simple.
na kwamba kulingana na Biblia iko namna hiyo, na pia ni rahisi sana.
Okay, so the Lord gave me vision to move to a different part of the country.
So Mungu akanipa maono ya kuenda sehemu nyingine katika nchi,
And when we moved there, we didn't have another fellowship.
na wakati tulienda huko hatukuwa na kanisa huku penye tulikuwa tunashiriki,
And we had just been exposed to home fellowship.
na ndio tulikuwa tumeonyeshwa tu tuseme kujua mambo ya kanisa kwa nyumba.
And so in a short amount of time, we ended up just,
Attention in the airport, if you are missing your roller bag, please return back to your TSA checkpoint to identify and claim.
Okay, tuko kwa uwanja ndege, tuko kwa safari, na safari yetu nafikiri Mungu akipenda itakuwa kwa video nyingine. So we're in the airport now, so hopefully everyone can understand. We're on a trip, and hopefully the trip will be in another video.
yeah, so we ended up starting a home fellowship by just
So tulianza kanisa tu ya nyumba, ya kwa nyumba,
engaging other people
kwa kutafuta tu watu, kuongea na watu na kupitia uinjilisti.
and through evangelism. And after a few years living in this new place,
Na kwa miaka kadhaa kwa kuishi mahali mgeni,
the Lord had called us to go to Africa.
Mungu akatuita tuende Afrika, sasa na Kenya.
Again, that's a long story that I won't be able to share here.
Hiyo ni story mrefu sana, sitaweza kushiriki yote hapa.
And in Africa, we had a very robust evangelistic and church planting mission.
Na huko Afrika tulikuwa na huduma ambayo ilikuwa imesimama sana ya uinjilisti na kupanda makanisa.
And after 9 years in Africa,
Na baada ya miaka 9 huko Afrika,
the Lord had sent us back to America,
Mungu aliturudisha hapa Amerika.
which was never, I never even considered that a possibility.
Na sikuwahi hata fikiria hiyo inawezekana.
We thought moving to Africa was a one-way trip.
Sisi tulifikiri kwenda Afrika ni hivyo tu, safari ya njia moja, tutabaki huko.
Okay, so since back in America,
Tangu tutoke huko turudi hapa Amerika,
while we were in Africa, we had a pretty successful mission.
wakati tulikuwa Afrika huduma ilikuwa imesimama, imefanya vizuri, na nimeandika pia vitabu mingi kuhusu kazi yenye nafanya
And I've written many books about the work that I did and the things that God taught us.
na vitu ambayo Mungu ametufunza.
And so when we came back, there was a demand
Tuliporudi hapa Amerika, kuna hitaji ilikuwa
for Yeah, for people learning about the things that I had learned.
Kuna hamu ilikuwa ya watu kujifunza vitu ambayo mimi nilikuwa najua.
So after a year of settling in,
So baada ya mwaka ya kukaa hapa,
I organized a conference to teach people.
nikapanga conference kufundisha watu.
Okay. So, is that good?
Yep, that's good. So I think the next question will be about the conference, and I'll explain a little bit before I ask more questions. So mahali penye nataka tuongelee sasa ni kuhusu conference ambayo tunafanya hapa na pia tunaifanya Kenya. So nataka nimuulize kuhusu hiyo conference, Mungu alileta namna gani. So I want to ask about the conference. How did it come to be? I don't know how long it'll take, but yeah, how the first conference started.
Okay.
I love the testimony of how you got the questions for it and just what was God's leading for and the basis for this conference.
Oh dear.
Why is it important?
Okay, when we moved back to America,
Tuliporudi hapa Amerika,
okay, the Holy Spirit instructed me to take a year off ministry
Roho Mtakatifu aliniagiza, aliniambia nipumzike mwaka mmoja, nisifanye huduma, niweke mawazo kwa familia ama nishughulikie familia.
and focus on family. Now, just in passing,
Na kwa yani kupita tu,
I'd still baptized a couple dozen people and started a single home fellowship
bado nilibatiza watu kadhaa na kuanza kanisa ya nyumbani moja,
while we built a home for our family,
kama bado tulikuwa tunajenga nyumba ya familia
okay, and established a business to support my family.
na kuanzisha pia biashara ya kusupport familia.
Okay, and after that year was up, a couple months before
Baada ya hiyo mwaka kuisha, miezi kadhaa kabla hiyo mwaka iishe,
is when I booked a facility to do our first conference.
nilitafuta mahali pa kufanya conference ya kwanza, tukabook.
It wasn't clear what I was going to be teaching.
Hata haikukuwa wazi nitakuwa nafundisha nini.
During building the house,
Wakati tulikuwa tunajenga hiyo nyumba,
I had set aside a month
nilikuwa nimetenga mwezi
to prepare for what I'd be teaching.
ya kuandaa nitakuwa nafundisha nini.
I've done many conferences on different subjects, but I'll say they're mostly informational.
Nimefanya conference nyingi sana kwa subjects tofauti tofauti, but sana zilikuwa kuhusu tuseme akili, kujifunza vitu kiakili,
So about the gospel of the kingdom,
kama tuseme injili ya ufalme, historia ya kanisa
church history, and just how to advance the kingdom of God.
na jinsi ya kuendeleza ufalme wa Mungu.
But when we left Africa,
Lakini tulipotoka huko Afrika,
the mission was, it experienced some challenges.
huduma ikapata changamoto moja mbili.
COVID had put a lot of strain on the mission,
COVID ikaleta uzito fulani kwa huduma,
because in Kenya, COVID had greatly impacted ministry.
kwa sababu huko Kenya hiyo COVID ilileta madhara kwa huduma ama
And that highlighted some of the weaknesses
na ikaonyesha upungufu fulani
and some of the things that we did not emphasize sufficiently in Kenya.
na ikatuonyesha mambo kadhaa ambayo hatukukuwa tunaweka bidii huko Kenya.
And some of those things had been corrected,
Vitu zingine zilirekebishwa
having moved back to America.
baada ya kurudi hapa US,
And just literally looking, not trying,
na ingine ni kutokujaribu,
because it was more casual that we had planted a church just naturally,
kwa sababu hata hapa venye tulikuja, hata kupanda hiyo kanisa ama kuanzisha hiyo kanisa ilikuwa tu kama kimchezo tu kukaa na watu, na ilianza tu kirahisi, lakini tulikuwa na uhusiano wa karibu na hao watu.
less intentionally, but there was more emphasis on relationship. And I'll say some things were a little more challenging in Kenya,
Na naweza sema vitu zingine ilikuwa ngumu huko Kenya,
as far as just people being honest,
kama watu kukua wazi,
transparent.
nafikiri bado ni wazi, yeah.
It's the same word for you, yeah. Vulnerable, people being just sincere from the heart.
Again, same. Yani kumaanisha kutoka kwa moyo,
Yeah, because a lot of people were attracted to us and our mission
kwa sababu kuna wengi walivutiwa kwa sisi na huduma yetu kwa lengo mbaya,
for the wrong reasons. And with COVID having shut down a lot of our ministry activities,
na venye COVID ilifunga sehemu kadhaa ama huduma, aina ya huduma kadhaa kwa huduma yetu,
it exposed a lot of the weaknesses in the character of a lot of our disciples,
ikaonyesha tabia fulani katika wanafunzi wengine, tabia zisizofaa,
which highlighted the weaknesses in the leadership.
ikaonyesha pia upungufu katika viongozi.
Okay, so I had a lot more interest
So nilikuwa nataka sana
in focusing on the matters of the heart
Kuhakikisha ama kufuatilia mambo ya roho ama ya moyo
rather than the things of the mind.
kuliko vitu ya kiakili.
So I had an interest in more transformational ministry
So nilitaka sana ikuwe huduma ya kubadilisha watu kuliko huduma ya kufanya watu wajifunze tu kiakili.
than informational ministry. Okay? And so in that month that I had taken off to prepare,
Na kwa hiyo mwezi ambayo niliamua tu nipumzike, nijipange tu kwanza, nijiandae,
the Lord had me read the entire New Testament
Mungu akaniweka nisome Agano Jipya mzima
and prepare the lessons of what I'd be teaching.
na niandae masomo venye itakuwa hizo masomo.
At the time, I hadn't written a book yet,
Kwa wakati huo sikukuwa nimeandika kitabu,
but my wife and I did prepare interactive questions
lakini mimi na mke wangu tuliandaa maswali
because we knew for real life change,
kwa sababu tulijua ndio mtu abadilike katika maisha.
okay, it involves the work of the Holy Spirit.
Inahusu kazi ya Roho Mtakatifu,
And a lot of people can't see their own weaknesses
na watu wengi hawawezi kuona makosa zao binafsi
and they can't see their own needs.
na hawawezi ona hitaji zao binafsi, so inahitaji watu kusaidiana.
So it takes interaction. Okay? And so we wanted this conference to be 50%
So tulitaka hii conference ikuwe nusu kufundisha
teaching and then 50%
na nusu
interacting with other believers.
watu kukua na kuongea, kujadiliana
Attention on the concourse, attention on the
Okay?
na watu wa Kristo wengine.
concourse. I'm looking for Sophie Black.
Yeah. And the entire event bathed in worship
Sophie Black.
Na hiyo conference mzima ikuwe tu mambo pia ya kuabudu, worship ikuwe
Please return to secure check 1 for your left ID.
and engaging the Lord.
pia, na pia kukua karibu na Mungu,
For those of you gate all remaining rovers and
Okay?
yani ikuwe mambo ya kiroho.
going to check. Unfortunately, we have run out of spaces.
And so that is what we ultimately did.
So if you do have any rovers
Na mwishowe hivyo ndio tulifanya.
So in preparing the questions for the exercises,
Kuandaa hizo maswali kwa ajili ya hizo groups ndogo ndogo, hizo sessions.
my wife was sitting on the bed with my laptop,
Mke wangu alikuwa amekaa kwa kitanda na laptop yangu, na mimi nilikuwa natembea tu nikizunguka pale,
and I was just walking around. Okay, and we were praying, asking the Lord what to include for questions.
na tulikuwa tunaomba kuuliza Mungu tuweke maswali gani na gani hapo,
And so that's when we developed all that.
na hivyo ndio tulitafuta hayo yote.
And during the first conference,
Na kwa conference ya kwanza
I said that I would write a book before the second one.
nilisema nitaandika kitabu kabla conference ya pili,
And so I wrote it all in a book a couple weeks before the conference.
na niliandika yote mawiki kadhaa kabla ile conference, the second conference,
This service of the final immediate boarding call for Delta Flight 3069 with service to Atlanta, Georgia. All ticket and confirmed
Yeah, the second conference, yeah.
right?
passenger 288B Bravo 3.
Conference ya pili.
And so the first few conferences,
Again, final and immediate boarding call for Delta Flight 3069 with service to Atlanta.
So conference kadhaa za kwanza zilikuwa
they were good,
All ticket and confirmed
mzuri,
but not great,
passenger 288B Bravo 3.
si mzuri kabisa,
because each of these small groups,
Doors will be closing shortly. Will not reopen for their passengers.
kwa sababu kila hizo group ndogo ndogo
there weren't people leading those groups
haikukuwa watu wa kuongoza hizo vikundi ambayo walikuwa wamepitia hii vitu.
that had experienced these things yet. So it took attending a few
So ilichukua watu wapitie hizi conference kadhaa ndio tupate sasa team ya viongozi, au jina mzuri ni wasimamizi wa magroups ndogo ndogo
to develop a team of group leaders that had experience in all these different aspects of ministry.
ambayo walikuwa wameshaelewa na kujifunza hii mambo ya conference.
And it was really by the, I'd say, ninth conference
Na kufika conference ya 9
that we really, things went to the next level.
vitu ililipuka ikaenda hatua nyingine, kwa sababu tuko sasa na watu team wenye nguvu,
Because we've developed a strong team of powerful men and women
wamama na wanaume wenye nguvu ambayo ni wanyenyekevu sana
who are very humble and are driven by their love for others.
na wamesukumwa kwa upendo ama wamesukumwa na upendo kwa wengine.
Okay? So we're seeing a real outpouring of the Holy Spirit
So tunaona Roho Mtakatifu anashuka sana kwa sababu ya hiyo umoja, unyenyekevu
because of that unity, that humility, and that love.
na upendo.
Okay, so that's where we are now.
So hiyo ndio penye tumefika kwa sasa. Okay, and I think we've probably gone through it, but maybe do you want to explain just a tiny bit about just how the conference is, the teachings versus breakout sessions, just how it works a little bit for the people watching?
Okay.
Nataka eleze kidogo kuhusu hizo mambo venye iko.
So we split it up into 11 sessions.
So tunavunja, tuko na sehemu 11 katika hiyo conference sessions.
Okay. And I will teach a particular subject
So mimi nitafunza hiyo subject
so that people understand what it is.
ili watu waelewe.
Attention to the terminal, we're currently boarding all rows on for Delta Flight
Now, all 14 subjects
Hizo subject zote 14
2704 service into LaGuardia, New York. Also confirmed passenger ticket for an on-time departure.
are really systematic personal discipleship.
ni vitu tu ya kusaidia watu kuwafundisha kama wanafunzi,
Currently boarding all rows on GoCo routes for Delta Flight 2704 service into LaGuardia, New York.
Okay. And we break it out into bite-sized
Also can confirm passengers, please come to gate B7 for an on-time
na
pieces
departure.
tunaivunja tu iwe sehemu ndogo ndogo
So that people can learn how to do this.
Ili watu pia wajifunze jinsi ya kufanya hiyo vitu.
Our goal is not just to fix people.
Lengo sio tu kutengeneza watu,
Our goal is to train people.
lengo pia ni kufundisha watu,
Because the things that we're teaching
kwa sababu vitu ambayo okay, wacha ni I'm going to retranslate that. Lengo sio tu kufundisha watu ama nini waelewe, bali ama kubadilisha watu, but tunataka pia hao waweze kufundishwa na waweze kufanya tena wao wenyewe. Okay.
yeah, because the things that we're teaching
Kwa sababu vitu tunafundisha
are lacking in most churches.
zimepungukiwa sana katika makanisa mingi.
Church has turned into a series of events and meetings.
Makanisa siku hizi imekuwa tu kama event, yani kitu inafanyika tu ama mikutano tu za kawaida,
And there's insufficient personal discipleship
na hakuna watu kujifunza siku kwa siku katika wanafunzi,
to help people to have inner healing,
kusaidia watu wapate uponyaji wa moyo, ukombozi kutokana na mapepo na uchawi, uganga, vitu kama hiyo na laana, na pia kukuwa na hiyo uhusiano wa karibu na Mungu.
deliverance, and develop in a strong, lasting relationship with the Lord. Okay, so the focus is on personal discipleship
So focus au malengo sana katika conference ni watu wajifunze wenyewe, waendelee katika wanafunzi na kuwasimamisha
and to strengthen and mobilize people so they can repeat the work.
kwa kazi pia wenyewe, warudie hiyo kazi wafanye wenyewe.
Okay, so one objective is to actually minister to people
So lengo moja, kuwahudumia hawa watu wenyewe ili waweze kuona jinsi unavyofanya hiyo kazi.
so they can see how you do it. So it helps the people that are participating,
So inawasaidia wenyewe kwa kupitia hiyo,
but they're also learning how to do that work on their own
lakini pia wanajifunza jinsi ya kufanya hiyo kazi hao wenyewe wakati tutarudi penye wanaishi.
when they go back wherever they live. So it's designed for me to teach
So imetengenezwa yeye baba yangu afundishe.
the stuff that's in the book
So nafundisha hiyo vitu ambayo iko kwa hiyo kitabu na mifano mingi,
with a lot of examples. Okay, and then they break out into small groups,
alafu hapo wanaingia kwa groups ndogo ndogo,
and then they start to process the information.
alafu wanaanza kupitia hiyo vitu
And by the leading of the Holy Spirit,
kufuatana na uongozi wa Roho Mtakatifu,
with the help of a couple other brothers or sisters,
kusaidiwa pamoja na ndugu au wadada, wanapitia hiyo vitu,
they process. Okay? And then while that happens, they learn how it works
na wakati hiyo inafanyika pia wanajifunza jinsi ya kufanya hiyo kazi
so that they could repeat the same work when they go back to wherever they live.
ili waweze kuendelea na hiyo kazi penye watarudi, penye wanaishi.
Okay.
So what about the actual teachings? Do you want to go over the teachings and yeah, what's the main theme, I guess?
Okay. Okay. Well, with personal discipleship,
So katika mambo ya kujifunza kibinafsi
it's about growing and developing us
ni mambo ya sisi wenyewe kukua na kuendelea katika kiroho, tukue ama tumfanane Yesu Kristo.
into Christ-likeness. God created us to be good,
Mungu anatuandaa tuwe watakatifu,
but a lot of things have happened in our lives
lakini mambo mingi imefanyika katika maisha yetu,
that we have gone astray.
so tumepotea, tumeenda mbali,
And there's a lot of challenges that Jesus Christ is the answer to all of them.
na kuna changamoto nyingi ambayo Yesu Kristo ni suluhisho ya hiyo yote.
Okay? And so we focus on the things that would hinder us being who God created us to be
So tuna focus sana, tunaangalia sana mambo ambayo yanatuzuia tusimfanane Yesu Kristo ama venye anataka tukue kwa nusu ya hiyo conference.
for half of the conference. So I call that the out with the old.
So tunaita ya kale yaondoke,
If we have a wrong understanding of God,
kama pengine hatumuelewi Mungu jinsi alivyo,
we haven't surrendered our lives,
kuto kusalimisha maisha yetu, kung'ang'ana na dhambi na kutubu
we struggle with sin and repentance, okay, or we need deliverance, or there's curses in our life, we need to be set free, or if we have emotional wounds, we need healing, or if we're struggling with our identity in Christ.
na ukombozi. Kuna laana katika maisha yetu, lazima tufunguliwe. Ama tukiwa na jeraha la moyo tunahitaji uponyaji, ama tukiwa hatujaelewa sisi ni nani ndani ya Yesu Kristo.
So that's about half of the week we deal with all that,
So hiyo ni kama nusu ya hiyo wiki tunang'ang'ana na hayo
so that we can be released from all the things that hold us in bondage.
ili tuweze kufunguliwa kutokana na hayo vitu ambayo inatuweka kwa utumwa.
The second half is about being filled with the Holy Spirit,
Nusu tena ingine ni kujazwa ama ya mapya yaingie.
okay, learning our gifts
So kujazwa na Roho Mtakatifu na kujifunza kuhusu vipawa zetu na sianze kufanya kazi katika maisha yetu,
and those gifts being activated, and learning how to draw into the center of God's will,
na pia kuishi au kuingia katika mapenzi ya Mungu.
which would include reading the Bible, prayer,
Hiyo inahusisha hata kusoma Biblia, kuomba,
okay, outside ministry, evangelism, sharing our testimony and sharing the gospel,
Huduma ya nje, uinjilisti, kujifunza, okay, kushiriki ushuhuda yetu,
and how to live a life of holiness and obedience.
Na jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu na utiifu.
Yeah, that's pretty much it.
So nafikiri ni hivyo. Okay, so maybe you can explain a little. We did record the teachings, so maybe you can tell people you want them to, if they want more, they can go to your YouTube channel.
Okay. Yeah, I have a couple websites.
So niko na website kadhaa.
But the important one would be the actual conference
So ya maana itakuwa ni ile mafundisho za conference.
sessions themselves.
Hizo mafundisho ziko.
There is a I don't know what it's called, but it's Christianity Arising.
It's Christian, yeah, I think it's Christianity Arising. The YouTube channel.
Yeah, so there's a YouTube channel called Christianity Arising
So kuna YouTube channel ambayo inaitwa Christianity Arising. Jina ya conference ni hiyo, ambayo iko na hiyo mafundisho yote.
that has all of the teachings. And the book itself is available
Kitabu yenyewe inapatikana
on livethebible.info.
kuna website inaitwa livethebible.info na hiyo nitaweka pia hapa kwa description.
Okay. And there you can download the book,
Hapo unaweza download hiyo kitabu bure ambayo iko na hiyo tuseme mazoezi zote ziko ndani, maswali, kwa sababu hizo video za YouTube
which has all the exercises in it. Because the YouTube videos were never meant to be
haikufaa zitumike peke yao ama uiangalie hiyo peke yake.
watched alone. Remember, the real work happens
Kumbuka kazi ya maana, kazi ya ukweli kupitia kwa Roho Mtakatifu wakati tunajadiliana na Wakristo wengine.
by the Holy Spirit when we interact with other people. So it's very important to watch the videos, read the book, and go through the exercises together with a couple other people.
So ni muhimu sana kuona hizo video, soma kitabu na pia kupitia hiyo mazoezi na watu wengine kadhaa. Mnaweza jiundia tu group yenu ndogo mkipitia hizo mazoezi zote,
Yeah, and then God can do a really, real amazing work in your life.
na Mungu anaweza kufanya kazi kubwa ya ajabu katika maisha yako. Okay, so I think that's it. Do you have anything else you'd like to share?
No, that's good.
Yeah, so nafikiri ni hivyo kwa leo, lakini nimeshukuru sana wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe na pia tafadhali kama mnahitaji mafundisho zaidi, mnaweza finya link kwa hiyo mafundisho venye ameeleza itakuwa kwa description hapo chini. Mnaweza finya muende msubscribe kwa YouTube yake, muwatch hizo mafundisho kama mnahitaji, na pia mkitaka hiyo kitabu, link nitaweka ya website hapo chini. So nimeshukuru sana, nafikiri nitaishia hapo. Bye.